Huu ni ujumbe wa Roma kuelekea kwa Mr. Chairman, kwa maana ya mzee Freeman Aikael Mbowe, mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa maana ya Chadema, mara baada ya kupoteza kinyang'anyiro cha wenyekiti siku ya leo, ambapo alikuwa anachuana vikali na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye ameibuka kidedea kuwa mwenyekiti. Sasa Roma ameandika, "Thank you for your service, Mr. Chairman. You are the God greatest of all time, an icon in this game. We love you, Freeman. Endelea kuishi mzee wangu. Siku chache kabla sijaachia amua wanipeni maua yangu, Freeman Aikael Mbowe alitutembelea nyumbani." Ndo hapo kama ambavyo wanaonekana hapa. Aliwatembelea nyumbani hapo na akasema kwamba tukachoma nyama na tukafurahi pamoja, nikamsikilizisha ngoma and he blessed it, he loved the art and delivery. Kwa hiyo anasema shout out kwa Tundu Antipas Lissu. Wanasema gusa achia twende kwao, sasa tuondoke baba. Huo ndio ujumbe wa Roma kwa Mr. Chairman Freeman Aikael Mbowe, akimshukuru hapa kwa kazi ambayo ameifanya kwa muda wote ambao amehudumu kwenye Chadema, si ndio? Lakini pia comment zimekuwa ni nyingi, wanasema za kikachelo pale Chadema, nasikia Tundu Lissu president, makamu wake ni Roma. Uchaguzi utakuwa wa moto mwaka huu, mama atapigishwa sana kwata huko mtaani. Okay, wanasema pole sana kaka, ni wazi kuwa matokeo hayajawa mazuri kwa upande wako. Wanasema hongera zake Lissu, lakini pongezi kwa Mbowe kwa uzalendo wa chama. Okay, huyu anasema akisifiwa mama una mind, ila ukikiponda chama ndio demokrasia. Unasema mshua smart, unasema usimsahau mchizi Roma. Unasema msanii wa inchi, unasema Mbowe roho safi sana, yeye anatabasamu tu. Unasema Roma una siri nyingi sana wewe, uchunguzwe vizuri. Unasema rais mtarajiwa, unasema win-win situation. Wewe unasema hata wewe badilika, amini badilika, mfumo wako wa kiharakati ni wa kizamani. Unasema strong together. Wanasema tutakukumbuka sana Freeman, mtakuja kukumbuka haya maneno siku moja. Lissu hana lolote, kuropoka tu. Yeye amezungumza hivyo. Ukiwa unasema I wish day moja utawala ubadilike, situmii pombe ila hiyo siku nitalewa. Kwa hiyo ndo hivyo, huo ndo ujumbe wa Roma ambao amemwandikia Mr. Freeman Aikael Mbowe. Komenti yako ni nini? Hii hapa ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.